Bwana asifiwe.
Amina mama.
Tusikia gitaa limekata uzi. Askofu, gitaa halina uzi. Wakamwambia nani? Watu hawapo.
Ndiyo mama.
Mwambie mwenzako, wewe unafanya nini kanisani? Muulize. Amekwambiaje? Wokovu sio kula na kunywa. Wokovu ni shughuli.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Musa, Mungu anaambia Musa, chagua watu. Sasa watu wengine udhuru, Bwana we. Mimi nitaweza. Nitaweza. Ukimwambia mtu mwingine kuhubiri Jumapili, mimi zile sarakasi zako nitaziweza. Hivi mimi na sarakasi hapa?
Hapana mama. Yes.
Ni kutokujiamini.
Yes.
Hamna sarakasi hapa, ni neno la Kristo lijae ndani yako, ufanye mazoezi.
Kristo aliye hai. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Njoo kwa kikundi cha kina mama Jumamosi, ubiri wa kina mama. Bwana asifiwe sana. Ubiri wa kina mama Jumamosi, enda kwenye vijana ubiri.
Amina.
Katikati ya wiki Jumatano ubiri. Utashangaa. Lakini wewe aka mwenzangu haya na wenyewe aka wakina nani? Kuto kujiamini tu. Wewe umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha, unashindwa nini?
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Alafu nitakufundisha faida za kunena kwa lugha. Wewe acha mafundisho mengine yaende huko.
Yes.
Kunena kwa lugha rasakatama, unaenda kwenye anga nyingine.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Mapepo hayasikii, kuzimu hakusikii, wachawi hawasikii.
Ndiyo. Wote.
Oh, naongea tu kasa Kichaga tu hapo.
Yes.
Mchaga mwingine mchana nasikia amesema hivi, amesema hivi. Badilisha frequency.
Yes.
Bwana asifiwe.
Ndiyo. Amina.
Mimi kitendo cha kuja Jumanne hapa kimenifanya nimekuwa naomba zaidi.
Yes.
Kumbe yako humu ndani yamo.
Ndiyo.
Biashara za watu wengine haziendi, mambo yanayumba yumba tu, jitu limebana tu mahali limekaa tu. Kazi yake tu. Shika moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.